BTVONline, we do gospel first. Gospel first.
Na mtazamaji wa BTV, tuko hapa katika eneo la Sinoni na tuko katika kanisa la KKKT, usharika huu wa Sinoni. Kikubwa tunataka kuongea na mwalimu wa kwaya ya Rogate hapa, na kikubwa leo kuna uzinduzi wa DVD ya Roho Mtakatifu. Nataka kukuletea mengi tu zaidi, lakini kwanza naomba tuongee na mwalimu yuko hapa. Utajitambulisha mwalimu kwa jina, watu wakufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Peter Julius, ni mwinjilisti na pia alikuwa mwalimu wa kwaya.
Naam, ni mwinjilisti na mwalimu wa kwaya. Kwaya hii ya Rogate, hebu tupe historia kidogo, ilianza lini na hadi leo ina miaka mingapi mwalimu?
Ina miaka 25. Kwa hiyo mpaka siku ya leo tunavyoongea hivi kwaya ina miaka 25 na leo ni jubilei ya kwao ya kufikisha miaka 25.
Miaka 25 ni mingi sana mwalimu, na tukupe hongera zenu kwa kutimiza miaka 25. Tunajua kuna changamoto nyingi sana kwenye masuala ya uimbaji. Hebu tuambie nini haswa kimetufanya leo kuwa hapa, tumevalia vizuri na kuna mambo mazuri yanaendelea, haswa nini leo?
Leo kipekee tunamshukuru Mungu, siku ya leo katika hii miaka 25 pia tumefanikiwa kutoa audio, tukazindua pia tukatoa audio ya pili na tukafanya video shooting, na siku ya leo Mungu amempendeza kufanya uzinduzi wa video ambao tumerekodi.
Kwa leo tunafanya uzinduzi wa DVD ambayo ni video ya kwaya yenu, na hii ni ya kwanza kwa upande wa video au ni ya ngapi kwa upande wa video?
Ni DVD ya kwanza kwa upande wa video.
Na tayari mmeshakuwa na audio tofauti kabla ya kufanya hii ya sasa, labda mmesha rekodi audio ngapi kabla ya hii?
Tuna audio moja ambayo hatukuifanyia video, lakini audio ya pili ndio tukaifanyia video.
Labda nimejua kabisa kwa hakika mmeiita Roho Mtakatifu. Ni nini hasa? Hebu tupe siri ya hili neno Roho Mtakatifu katika DVD hii ya sasa.
Tunaposema Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu tunajua Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani kimwili alisema mimi nitaondoka, lakini nitawaletea msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza kufika kwenye yale mapenzi ya Mungu. Na kama tunavyofahamu neno la Mungu linasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tukapenda kuita jina la album Roho Mtakatifu Tembea Nami.
Na Roho Mtakatifu Tembea Nami nafikiri ni umoja kati ya wimbo ambao pia uko pale ndani uliobeba album. Kuna jumla ya nyimbo ngapi katika album yenu hii ya DVD hii mnaoizindua leo?
Tuna jumla ya nyimbo 9 katika album hii ya Roho Mtakatifu Tembea Nami.
Hebu nipe tofauti gani ambayo inaweza ikamfanya mtu achague sasa kununua album ya Roho Mtakatifu na asinunue album zingine, labda kwa wakati kama huu sasa hivi akakimbia kutafuta Roho Mtakatifu. Kuna siri gani katika albamu hii mnaozindua ambayo inaweza ikatofautisha na kwaya zingine au na mazingira mengine? Hebu tupe siri ya album ya Roho Mtakatifu.
Siwezi kutofautisha na kwaya zingine isipokuwa tu katika kwenye hii CD najua ina ufunuo wa Roho Mtakatifu. Tunaamini kabisa nyimbo zetu zimeimbwa katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, na wale walioko rohoni wataelewa kwamba Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika kuitenda hii huduma ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu utafanya kwa mazoea, utafanya kwa sababu una sauti, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utafanya kwa ufunuo na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Bila Roho Mtakatifu utafanya kwa mazoea, lakini katika Roho Mtakatifu tunafanya kwa ufunuo chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu. Nadhani hili ni jambo la pekee sana kwenye albamu hii ya Roho Mtakatifu. Nafikiri tumekuwa na watu ambao wanafanya mara nyingi sana kwa mazoea. Nafikiri inaweza ikawa ni upekee wa hii album, kwamba Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, lakini pia kuna upako wa Roho Mtakatifu kwenye nyimbo hizi. Nashukuru sana. Nataka kujua kuna changamoto gani mmewahi kukutana nazo katika miaka hii mingi. Nafikiri labda uliikuta mahali fulani, lakini kuna changamoto gani mnazo kama kwaya ya Rogate?
Changamoto ziko nyingi, mara nyingi changamoto kama hizo hazikosekani kwenye huduma, na tunajua hii kazi tunayofanya ni ufalme wa mbinguni, na sasa kama sisi tuko duniani hapa, changamoto ni nyingi. Tunajua adui hapendi, maana tunafanya kile ambacho cha kimungu, kwa lazima tupige vita na nini. Changamoto ziko nyingi, kuna wakati wanakwaya wanapungua kulingana na changamoto za maisha na nini, lakini tunamshukuru Mungu tunaenda mbele kwa sababu ya
Nipe siri ya mafanikio ya kuwafikisha hapa sasa, maana pamoja na changamoto nyingi mmefika hapa. Ni nini hasa siri ya mafanikio ya kwaya ya Rogate, lakini pia utuambie na mipango gani ambayo iko mbele kutokea hapa sasa, mipango ambayo inafuata baada ya hapa.
siri ya mafanikio kama nilivyokuambia, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuwezesha, na siri kubwa kabisa ili uweze kuwa connected na Roho Mtakatifu ni maombi. Kwa sababu huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kama huna maombi na huna neno la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya neno na ndani ya maombi. Kwa hiyo mpaka hapa tumefika ni maombi, na yale maombi tunaoongozwa na Roho Mtakatifu namna ya kuomba. Kwa sababu Hatuombi kwa sababu tunajua kuomba, lakini tunaomba kwa sababu Roho Mtakatifu anatuongoza. Ukisoma katika Rumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kama sisi hatuwezi kuomba, lakini Roho Mtakatifu tusaidia kwamba kwa wakati huu tuombe jambo gani na tuombe kwa namna gani, maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika kuomba na kutufikisha kwenye mapenzi ya Mungu jinsi anavyotaka tufike kwenye kiwango cha Mungu anavyotaka kwenye hii huduma.
Hii ni kubwa sana mwalimu. Hebu tuambie mipango gani ambayo iko mbele sasa?
Tuna mipango mingi, tuna mipango ya kuboresha huduma kama upande wa vyombo, pia tunahitaji usafiri kwa ajili ya safari za huduma na mambo mengine tu mengi ambao siwezi kusema yote kwa sasa hivi, lakini najua kuna mambo mengi ambayo yako mzuri kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Kuna maelfu, mamia, labda malaki ya watazamaji wa BTV wanakutazama sasa hivi. Na ni kwaya ambao pia mnamtumikia Mungu kwenye huduma mbalimbali. Wanaweza wakawapataje wakiwa wanawahitaji kwaya ya Rogate?
Tuna mawasiliano na bado kuna account ya Facebook, ya YouTube ambayo bado inaandaliwa haijakaa vizuri, na mawasiliano ya simu, WhatsApp na Facebook.
Unaweza ukawapa kwa uchache labda mawasiliano ya simu, kama mtu kwa haraka sana anataka kujua anapataje kwaya, labda hata namba za simu za kiongozi au mtu yeyote ambaye tunaweza tukamtumia watu wakapata kwaya ya Rogate, labda kama kuna huduma inafanyika mahali.
Tuna mawasiliano ya simu 0768 7604 33. Kwenye haya mawasiliano tunampata Facebook, WhatsApp, haya mawasiliano yanapatikana.
Asante sana mwalimu. Labda ushauri wako au jambo la mwisho unataka kumalizia hasa kwa watazamaji wa BTV wanaokutazama sasa hivi, unaweza ukawaambia nini? Karibu sana mwalimu.
Ninachoshauri tu wamtumikie Mungu, na hasa waimbaji, kwaya, vikundi vya bendi, waimbaji binafsi, wamsikize Roho Mtakatifu anataka kufanya nini, kwa sababu kuna wengine tu anafanya kwa sababu anajua kuimba, hawasikilizi, hawana ufunuo. Ndio maana kuta mtu anaimba ule wimbo haumgusi mtu yoyote, anakuta tu anaimba kufurahisha watu, lakini utukufu wa Mungu hauko pamoja naye, kwa sababu unapokuwa unamsikiliza Roho Mtakatifu, unapoimba sauti ya Mungu inakuwepo na utukufu wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo unapoimba unahudumia. Alafu pia wafahamu kwamba kuimba sio kama kufurahisha. Nyimbo zina ujumbe. Kwa hiyo mtu anaweza kusikiza ujumbe, na katika huo ujumbe kuna sauti ya Mungu. Kwa hiyo anaposikiza ile sauti kuna ujumbe ambao unamlenga. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaponywa, labda alikuwa na shida jambo fulani hivi, akisikiza ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji anaponywa. Kwa sababu hata kuna kipindi nilisikia Wakristo wanasema, mimi napenda tu ninapoingia ibada nisikilize kwaya. Nisiposikia kwaya kwa kweli naona kama vile sijaingia ibada. Kwa hiyo tujitahidi kama watumishi wa Mungu ambao tuko kwenye ile eneo la uimbaji, tuimbe katika Roho Mtakatifu ili nyimbo ziwaponye watu na kuwagusa na lengo la kuwafikisha watu katika ufalme wa Mungu.
Siwezi kuongeza kitu. Haya ni maneno mazito sana kwa mwinjilisti, lakini na kwa mwalimu pia wa kwaya yetu ya Rogate hapa KKKT au sharika wa Sinoni. Endelea kutazama BTV. Na tunaendelea kuongea na viongozi wa kwaya ya Rogate, na hapa tumekutana tena na katibu wa kwaya. Tunataka kufanya mazungumzo mafupi na yeye. Katibu, labda jitambulishe kwa jina, unaitwa nani, watazamaji wafahamu?
Kwa jina naitwa Elizabeth Betwel, ni katibu wa kwaya Rogate na pia ni mwimbaji wa Sauti ya Kwanza.
Na katibu, tumeongea na mwalimu muda mfupi na kuna mambo kadhaa ambayo mwalimu ametueleza, lakini tutamani kujua labda kwaya ya Rogate na waimbaji wangapi hadi hivi sasa?
Kwaya ya Rogate ina waimbaji wasiopungua 26, lakini kati yao tuna wanafunzi pia wasiopungua 8.
Unapomaanisha wanafunzi, unamaanisha nini hasa? Labda toa ufafanuzi kidogo.
Ninavyomaanisha wanafunzi kwamba kuna wakati ambao kundi lile linakuwa na upungufu kulingana na majira na mazingira ya wale wanafunzi.
Asante sana. Tumeona kuna mafanikio makubwa sana, miaka 25 sio michache kwa kwaya kuwa katika huduma, na kuna mambo mengi mnapitia. Tukitaka kujua ni mpango gani haswa kabambe mara baada ya siku ya leo ya uzinduzi wa DVD hii ya Roho Mtakatifu ambao mmeweka kama kwaya ya Rogate.
Kwa kweli kwa ufupi, kwanza tupende kumshukuru Mungu kwa neema yake aliyotuwezesha, kwa sababu pasipo yeye tusingeweza kufanya jambo lolote. Tunamshukuru Mungu kwa mapito mbalimbali ambayo tumeyapita. Ni kweli kwa wakati mwingine tunapitia katika changamoto, ila kwa neema ya Mungu tunamuona yeye akituvusha na kutuonyesha pia mambo makuu kupitia yeye.
Hebu niambie ushindi mkubwa mliopata wakati wa maandalizi. Unajua kuna changamoto, lakini nataka neno la kiushindi. Mliona wapi ambapo Mungu amewafanikisha sana katika uzinduzi wa albamu hii ya kwanza ya Roho Mtakatifu?
Kwa kweli tumemuona Mungu akiwainua watu mbalimbali katika kutusapoti na pia kutushauri katika kuelekea siku hii ya uzinduzi. Yeah.
Na tunamshukuru Mungu kwa hilo, ni jambo kubwa pia. Nataka tujue labda mara baada ya uzinduzi huu wa DVD ya Roho Mtakatifu, watu wataipataje DVD? Mmeshaweka mipangilio ya kujua namna gani watu wataipata hii DVD kwa urahisi, labda katibu?
Kwa jinsi tulivyojipanga na kwa neno la Mungu pia analosema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na haiwezekani basi kutembea mikoa yote mguu kwa mguu, lakini tukafanya namna ya kwenda kutoa audio ambayo tumeifanyia DVD, na ndio hii ambayo tutaiapply katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia mataifa yote.
Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania kwamba kila mahali walipo mikoani huko zitakuja na zitawafikia.
Kiukweli, kulingana pia na utandawazi ulivyokuwa mkubwa, mitandao ya kijamii inaweza pia ikatusapoti na kutusaidia katika kueneza injili hiyo.
Nafikiri katibu anaeleza maneno mazito kabisa hapa, na mtazamaji wa BTV tuko hapa pia kuhakikishia kwamba unapata nafasi ya kujua kwamba kuna DVD mpya ya kwaya ya Rogate ambayo imetolewa na leo ni uzinduzi, na ni DVD inaitwa Roho Mtakatifu. Taka upako katika kumwimbia Mungu na kusikia maneno yenye upako. Mwalimu alisema ufunuo wa Mungu na upako wa Mungu. Tafuta DVD hii ya kwaya ya Rogate ya KKKT Usharika wa Sinoni. Katibu, mtatuambia hadi sasa hivi mlipofikia na mipango yote ambayo mko nayo, labda ni changamoto gani ambazo labda mnakutana nazo wakati mnapokuwa katika maandalizi au mipango mbalimbali ya kwaya huku kabla ya kutoa DVD hii ya leo?
Kiukweli tumepitia changamoto nyingi, na ndio maana nikasema pia ashukuriwe Mungu kwa sababu alituwezesha kupita. Kwa maana nimesema kwa akili zetu na kwa nguvu zetu tusingeweza kupita changamoto hizo, lakini kwa neema yake pia ametuwezesha kupita changamoto nyingi kwa kweli.
Mungu ni mwema, tunashukuru. Endelea kutazama BTV. Huyu ni katibu wa kwaya ya Rogate usharika wa Sinoni, kanisa la KKKT. Na mtazamaji wa BTV, tuko hapa katika usharika wa KKKT Sinoni, na hapa nimekutana na moja kati ya waimbaji wakongwe sana wa kwaya ya Rogate. Atajitambulisha jina lake alafu tutaongea naye machache. Mzee, kwa majina?
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Mrema, naimba sauti ya nne na ni mtunza nizamu wa kwaya ya Rogate.
Naam, mzee, ni nini siri ya mafanikio ya kwaya ya Rogate kwa upande wako wewe?
Upande wangu mimi ninamtukuza Mungu sana na ninabarikiwa sana ninapokuwa nikiimba.
Nataka unipe tofauti labda ya uzoefu wako katika kipindi kirefu. Nini hasa kinakufanya ujisikie mtu wa pekee na wa furaha sana unapokuwa katika kwaya ya Rogate kama mwimbaji wa kawaida?
Ninapomtumikia Mungu kwa uaminifu.
Na vitu gani ambavyo viko tofauti ndani ya kwaya ya Rogate na kwaya zingine ambazo umewahi kupita au kuziona zikifanya?
Upendo umezidi sana.
Na huyu ni mkongwe sana. Nataka kujua labda ni mwaka gani ulijiunga na kwaya hii ya Rogate?
Mwaka 1994 mwezi wa 7.
Hebu niambie, kuna watu wengine ambao mlianza nao ambao kwa sasa walishindwa kuendelea au kuna changamoto ziliwatoa kwenye kwaya?
Wapo wengine kwa sababu ya ugonjwa na wengine ni wazee na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu pia.
Nipe mafanikio ya kwako. Kwa nini hadi leo upo? Ni nguvu gani na kusukuma na hadi leo tunakuona una nguvu na mchangamfu bado kwenye kwaya?
Ninaamini sana ninapomtumikia Mungu na anaendelea kunilinda na ananitunza. Naona jinsi anavyonipigania pia.
Nataka uwashauri vijana wadogo au watu ambao labda ndo wameanza kuingia katika huduma ya uimbaji. Unaweza ukawaambia nini kwa uzoefu wako wa miaka yote?
Naweza nikawaambia wanapomtumikia Mungu hasa kwa kuimba wanakuwa kijana kama mimi. Kwa sababu hata nikiwaambia umri wangu wanaweza wakaanguka chini, lakini bado mimi ni kijana mbichi sana kwa Yesu.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika kuimba pia Mungu anakupa miaka mingine na nguvu zaidi?
Ya kutosha, ya kutosha, ya kutosha na nguvu ya kutosha.
Huyu wanamuita pia Mzee Kidevu, lakini ni mwimbaji mkongwe sana katika kwaya ya Rogate. Endelea kutazama BTV. Mtazamaji wa BTV, tuko KKKT usharika wa Sinoni, na kikubwa leo ni uzinduzi wa album ya Roho Mtakatifu na ni uzinduzi wa kwaya ya Rogate hapa Sinoni. Tunakutana na mlezi wa kwaya, moja kati ya walezi wa kwaya ya Rogate usharika wa KKKT Sinoni, na atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, alafu tutazungumza naye kidogo. Baba, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Elirehema Siara Kawenara. Ndio.
Na watu wengi tunajua kuna watu wanaitwa walezi wa kwaya, lakini kati ya majukumu muhimu kabisa wewe au nyie kama walezi wa kwaya ni nini hasa katika kwaya?
Kati ya majukumu yetu katika ulezi wa kwaya ni kujitahidi Kuzungumza na wale wanakwaya walau waweze katika uimbaji wao kufanane neno jinsi wanavyoimba na matendo yao yafanane, ili utukufu wa Mungu uwepo ndani mwao.
Hili ni jambo kubwa sana baba. Mmewahi kukutana na changamoto gani wakati wa kuwashauri au kuwatengeneza wanakwaya kuendana na kile wanachokiimba? Kuna changamoto gani mnakutana nazo katika kwaya?
Changamoto ni nyingi, lakini mojawapo ni jinsi wanavyokubaliana utaratibu wa kuenenda. Lakini kwa sababu kila mmoja anatoka tokako, inachukua muda mrefu sana kuja kukubali na kwenda pamoja kama jinsi walivyopatana. Lakini kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, mara kwa mara tunamsihi, tunaomba Mungu ili kila mmoja anapokuja katika eneo hilo, hakika akutane na nguvu za Mungu na afananie katika eneo hilo, ili tuweze kwenda pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mmeshawahi kukutana na changamoto ambayo imewapelekea mpaka kuwasimamisha baadhi ya wanakwaya labda kulingana na hali ya kimaisha au tabia na mienendo isiyofanana na kile ambacho wanakiimba?
Tunamshukuru Mungu, hatujawahi kukutana na changamoto kiasi kwamba mwanakwaya asimamishwa, ila kuna maonyo ya hapo kwa hapo na mtu anabadilika.
Anataka utoe ushauri mkubwa sasa kwa wanakwaya na waimbaji wanaokutazama. Umeongea maneno mazito sana. Nipe ushauri wa mwisho kwa wewe kama mlezi na mwangalizi wa kwaya hapa Rogate. Tunaweza kuambia nini waimbaji hasa katika upande wako wewe kama mlezi?
Mimi kama mlezi, mmoja wa walezi katika kwaya ya Rogate, mtaa wa Usharika na mtaa wa Sinon, na wasii kabisa kwamba neno la Mungu ni Mungu, ni Mungu mwenyewe, na wao wenyewe wanatakiwa kila wanalofanya wafanane, matendo yao, maneno yao, kila waendako kokote pale, watu wasimuone mtu bali wamuone Mungu wanayemwimbia.
Watu wasimuone mtu bali wamuone Mungu wanayemwimbia. Haya ni maneno mazito kabisa ambayo yametoka kwa mlezi wa kwaya ya Rogate, kanisa la KKKT usharika wa Sinoni. Anasema kwamba mwimbaji anatakiwa aishi kile anachokiimba. Nafikiri neno kubwa sana la kushika kama mtazamaji wa BTV, kama ni mwimbaji, kwaya, bende au kikundi chochote cha uimbaji, kwamba mwimbaji anabidi aishi kile anachokiimba. Endelea kutazama BTV. Mimi ni Elia Simon Gumbo.
Kwanza kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Ninajua mpaka kufikia hatua hii kuna kazi kubwa imefanyika. Watu mbalimbali wametoa sadaka yao na kazi imefanyika, maana kazi si ya mtu mmoja. Mungu mwenyewe atawarudishia na Mungu mwenyewe atawabariki. Na niwakumbushe jambo moja, yeye anayemtumikia Mungu hatafilisika. Nazindua nyimbo hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
BTVONline, we do gospel first. Gospel first.